Oya shemeji, vipi? Unatumia bangi au? Manake sijakuelewa, umekujaje nyumbani kwetu hivi? Eh? Au ulijua mimi sipo? Sasa leo umenikuta sijaenda kazini, leo nimechelewa sana, nimerudi, nimekuta njaa inaniuma kazini, nikaamua nirudi kula hapa nyumbani. Sasa wewe kijana, eh? Kwa nini umevaa hivyo? Alafu tena unawafokea wazazi wangu kweli? Hivi unapata wapi ujasiri wa kuwatukana wazazi wangu? Eh? Unataka mimi nikufanye nini wewe? Hivi unanichukuliaje kwanza? Naweza nikakufanya kitu hamuna, sawa? Sitakagi ujinga, unadharau sana wewe dogo. Sasa wewe unadhani ukija wewe mimi ndo nitakuogopa? Eh? Unadhani nitaogopa? Halafu shikia sasa. Wewe ni chaa chako kinakurudisha mchana nyumbani. Wewe ni trafiki wa namna gani? Wewe sio askari polisi, wewe ni trafiki wa barabarani. Sawa, unashindana kupiga kelele na watu, mabodaboda, magari. Yaani, ila nacheka nini? Nachoka nini? Sasa sikia, mimi nimekuja hapa kuongea na wazazi wako, sijaja kuongea na wewe, sawa? Kwanza dada yako yule, hivi dada yako yule, kwa nini ni msumbufu kiasi kile? Eh? Ananichukuliaje mimi? Sasa sikia, mimi sijaja kugombana na wewe kwa sababu hata wewe naweza nikakufanya kitu sifuri. Yaani naweza nikakupiga, naweza nikakugojoka shingo. Mimi sichekaji na yeyote yule. Sasa sitaki mazoea na wewe. Kwa hiyo niache mimi nisepe zangu, sawa? Usinizoee vibaya. Niache mimi niongee niondoke. Wewe rudi kazini kwako, shenzi. Jamani, leo hii nyumba yangu sijui imetembelewa na nini. Yaani sielewi elewi kwa sababu yani matatizo haya, matatizo haya. Fogma, haya ni matatizo. Kuna huyu kijana kavuta bangi, sijui kavuta bangi, yani anatuchanganya tu sisi hapa. Anakuja atutusi, cheki. Mwanetu mwingine ametoka naye baada ya kumwashia moto. Sijui kwani binti yetu kumfanya nini huyu kijana? Eh? Au huwa ampi nyumba? Mbona kijana kama amecharuka, kama na mapepo fulani hivi, sijaelewa ujue. Huenda labda kweli mwanetu hajampa unyumba. Si unajua tena mabinti wa siku hizi wanajikutaga kama wajanja sana, kwa sababu utakuta ndio hivyo tena. Maanake sio unajua karibu kana malingo kama mwanetu. Kama mwanetu kalikuwa kana malingo sana. Sasa sikia, utakuta kweli amenyima unyumba au huwa hampi kabisa. Sasa jamaa upole umemzidi, ndio yupo anateseka, haelewi afanye nini, kwa sababu unaona amecharuka sana. Unajua hakuwa kama hivi kipindi anakuja kumchukua mwanetu, alikuwa ni mstaarabu sana, mvaa suti, alikuwa ni mtu wa ibada, lakini nashangaza hivi amekuwa kama shetani. Sasa sijaelewa. Nachoka mimi, nachoka mimi Fogomani. I say, hiyo tuwache wagombane wenyewe watoto kwa watoto. Hapo lazima leo mguu wa kuku utoke. Sidhani kama mwanetu atavumilia hii hali. Hizi ni dharau kupitiliza. Wazee nyie msijali, huyu dogo na mudu vizuri tu. Na mudu huyu dogo. Kwa hiyo mke mtulie tu. Kumbe nimuonyeshe show kwamba maaskari huwa tunafanya nini, kwa sababu hizo ni dharau kweli. Yaani mimi nije nyumbani kwenu alafu wewe unionyeshe show? Wewe nani? Wewe kama nani wa kunionyesha mimi show? Eh? Wewe kama nani wa kunionyesha mimi show? Wewe sio wa kunionyesha mimi show. Labda ungesema wazazi wangu, kwa sababu mimi nimekuja kuleta tinguli kwa wazazi wenu, sio kwako wewe. Kwanza wewe askari gani upo hivyo soft soft mrembo, eh? Unitishi kwa lolote lile. Alafu nakumudu wewe mshamba mimi. Nadhani nakuogopa. Dada yenu ni nani ninatamba naye, lakini sasa anashingua sana, ndio maana niko hapa. Wewe askari pumbavu wewe mshenzi, kama unaweza nionyeshe show. Uniwezi mimi.